Agizo kuu ni agizo lililotolewa na Yesu mwenyewe kwa wafuasi wake. Sisi. Anatoa agizo, anasema basi nendeni mkafanye mataifa kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu na kuwafundisha kutii. Na hii neno ngumu kutii siku hizi haipo. Hakuna mtu anasema ni kutii, hakuna tena mambo ya kutii, kwa sababu culture ya magharibi, kule magharibi nilikuwa naambia Wamarekani wale kwamba jamani, mimi zamani niliamini wenyewe Wamarekani mmesoma na mna akili, tulifikiri mnajua Yesu hata, lakini nimekuja kupata shaka, hata tofauti ya mwanaume na mwanamke hamjui. Hii imenitia shaka kubwa kwamba mnaishije, maana kujulikana kwa mama mwanamke na mwanaume hakuhitaji digrii ya chuo kikuu. Bibi yangu kijijini anajua mtoto ni wa kiume ama wa kike, lakini ninyi na digrii zote mlizonazo, hali mbaya. Na hali hiyo mbaya inapitia kwenye culture, kwenye tamaduni zao. Tamaduni mjue zinazaliwa, zinakuwa, zinakomaa, zinakufa, zinabadilika, inakuwa nyingine. Utamaduni waliofaulu kufanya ni theory au nadharia ya kusema kama kuna Mungu huku duniani na mbinguni, atakuwa ananijali mimi tu. Walipofaulu kuweka wazo la mimi, what really matters is me and my happiness, my joy. Kitu cha maana ni mimi na furaha yangu navyojisikia, na kwa sababu hiyo hakuna habari ya kutii tena. Maana walisogea wakasema, kama hali ni hiyo, wewe ni nani uniambie namna ya kuishi maisha yangu? Wewe ni nani? Who are you to tell me on how I should live my life? Wakafaulu kuestablish nadharia hiyo, wakasogea ya pili, wakasema kwa hiyo what matters, kitu cha maana ni mimi ninavyojisikia na ninavyotaka kuhusu mwili wangu, ni wangu mimi ndio naamua. Mimi nikitaka naenda kubadilika, nimechoka kuwa mwanaume na kuwa mwanamke, pesa ni yangu, haikuhusu. Wakafaulu miaka mingi tu, na kanisa likanyamaza, likawa blindfolded, na wao wakaingia njia hiyo hiyo, na wao wanafuata tamaa za ulimwengu. Na nini ikatokea? Tatu, sasa wanasema, by the way, who is this God? Huyu Mungu ni nani anayenilazimisha nifanye nisiyoyapenda, anayeandaa moto eti uchome watu? Mungu gani huyu? The good Lord will never burn people in eternal hell. Huyu sio Mungu, huyu ni mwingine. So they have another God, wana Mungu mwingine wameanzisha. Sasa what is happening? Neno nenda na kutii, neno kutii haipo. Kuyatii yote, maana utii haupo. Ndio maana jana alikuwa na Marekani anaoa binti wa Mwafrika, wakaja ofisini. Sasa anahangaika sana vows, yani viapo. Sasa naambia kama ninyi sio Wakristo, viapo havina kazi. Kama ni Wakristo ni lazima. Inarudi Mwanzo sura ya kwanza. Hii sio swala la falsafa zenu za magharibi au Afrika. Hii ni swala la agizo la mwenyewe. Na mbona mnaapa kwa ajili ya kununua ardhi kule Marekani? Kwa hiyo ipi mbaya, ipi kubwa? Kuapa kwamba una commit yourself kwa huyu mtu mmoja au kuapa kipisi cha ardhi ambayo utazikwa kesho ndani yake? This is a problem. Hii ni shida kubwa. Ni shida kubwa kwa sababu agizo kuu sio mapendekezo, ujue. Ndio shida inayopotokea. Sio mapendekezo, ni agizo. It is a command. Anasema umuhimu wa kanisa unategemea hapa kwa kweli, agizo. Kanisa halitii kwa sababu imejadili hili somo. We, mna hakika gani kama leo nimesoma ka klipu nasema Lucifer alienda kwenye ngono na Eva pale, ushahidi kwamba walienda kwenye ngono. Lucifer ni roho, anaendaje? Hebu fikirieni, kama wazimu haujapanda watu wa dunia. Kwa they speculate, kwa sababu there is no universal, kweli ya ulimwengu haipo na hakuna amri tena ya Mungu, kwa sababu amri sasa ni wewe unajitengenezea unayotaka. Alafu hatuabudu Mungu sasa, unaabudu unachokiamua wewe. Kwa hiyo hakuna tena sheria ya pamoja. Agizo kuu tulishaitupa.
Makanisa yako busy na biashara zake na wala hawawazi. Anatuelekeza waamini kwenda kushirikisha watu habari ya wokovu kwa watu wa mataifa yote, kuonyesha tamaa na moyo wa Kristo kwa watu kuokolewa. Ufuasi unasema, unahimiza hitaji la watu sio tu kuokolewa au kugeuka, bali kufanywa wafuasi na wanafunzi wa kudumu. Wafuasi wa Kristo ama Yesu wakuwe katika imani yao na uelewa wao. Wakiwabatiza, ubatizo sasa kwa maana hiyo unamaanisha kuwaingiza watu kwenye jamii au familia moja, kwamba wana imani moja, kuonyesha wamejitoa kwa Kristo na mafundisho yake. Tunawafanyaje wafuasi walioshabatizwa sasa wameingia? Kufanya wafuasi wafundishwe kutii yale yote Kristo aliyotuagiza. Hii au mafunzo haya, maelekezo ni ya kudumu, ni muhimu sana kwa ukuaji wa kiroho na watu kupevuka. Tulianza wapi? Kutoka kwenye misingi ya imani yetu sisi sasa. Tulianzaje? Kutoka katika agizo kuu. Katika nyakati zilivyoendelea kwenda, Wakristo tulikabiliwa na mambo mengi kama kanisa. Katikati ya kelele nyingi, tukajikuta tumeingia kusikia kila kelele, na kwa kuwa hakuna tena kweli iliyo moja, basi kila mmoja alijichagulia kweli yake.